Shalom, naitwa Janet, niko na vijana wenzangu. Tungependa kumuuliza afande wetu hapa maswali kadhaa kadhaa. Ungependa kujua ni maswali gani? Let's go. Tunaanza na Priska.
Mapendo vijana.
Mapendo.
Okay, mi nilikuwa nataka kuuliza. Mimi hapa binafsi napenda sana kuimba. Na wewe umesema ni
Meneja.
Ni meneja.
Meneja wa waimbaji.
Okay.
Wow, mimi hapa.
Sasa sisi kama vijana wa GLCI tunapenda sana kuimba na tunataka kuimba na tunataka tutoe nyimbo zetu na sisi. So tunaamini kupitia wewe, kwa kuwa Bwana ametuletea afande mahali hapa. Tunaona kabisa kuna mahali tutaelekea kupitia afande.
Milangoni imefunguka.
Amina.
Kwa hiyo okay, sawa. Jamani, nimesema naitwa Priska, unapenda kuimba na nimeona kwa sababu nimekuona unaimba kanisani na tumeanza ibada toka asubuhi, si ndio hivyo?
Priska.
Kwenye kusifu nini, kwenye kwaya mmeimba vizuri. Ni kutia nia ili mtu aweze kuwekeza kwako, lazima uwe na nia. Alafu siku zote mwenye shida hatafutwi, mwenye shida anatafuta. Mlikuwa na Sospita hapa, mlimuuliza maswali mbalimbali, si ndio hivyo? Alianzia hapa, alifanya. Ukianza kumuuliza mpaka imefikia hapa, kuna watu waliwatafuta mpaka anafahamiana na mimi, maana yake yeye alinitafuta. Na mimi kuna watu, mmoja kati ya watu wamesababisha huduma yangu hiyo hapa ni Martha Baraka, Christopher Mwahangila, ambaye ni Mwesongwe, lakini Monica Mwandwanga, ni waimbaji hawa wako vizuri kabisa, na wengine walisubutu mpaka kuniandikia nyimbo, lakini mimi ndo nilikuwa nawatafuta, ila mwisho wa siku Mungu anasimama kama Mungu, kwa sababu yeye ndo anayetoa connection. So hilo limeisha. Mimi si ndipo hapa. Yes.
Asante. Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakuuliza swali. Naona maafande wengi hawajaokoka.
Oho.
Na wala sio waimbaji. Wewe unajisikiaje yani kuwa mwimbaji afu wewe ni afande?
Najisikia faraja kwa sababu kila kitu ni cha Mungu. Unaweza ukasema kuokoka ni kwa watu fulani, lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Mungu akiamua jambo lake liwe, inawezekana hapa wote wakaamua, yani wakaokoka lazima, ila hajataka tu. Nakumbuka wakati wa Nuhu, jengeni safina, watu wanamcheka. Ilipofika siku ya gharika, kila mtu anamkimbilia nani? Na ndio maana maandiko anasema itafika wakati neno la Mungu kulitafuta, unaweza kulitafuta kila mahali na usifanyeje? Usilipate. Kwa hiyo nafanya hivyo kwa sababu naamini kwamba hata hiyo kazi bila Mungu nisingeipata, kwa sababu Watanzania tuko wengi sana. Kwenye usaili wangu wa kwanza nakumbuka tulikuwa tukaribia 1000. Kwa mimi. Unaona? So najisikia furaha na huwa nafurahi kwa sababu wako maafande kibao, yani wao wanajivunia mimi.
Nitaka niulize hilo swali. Nitaka nikuulize swali hivi, ulishawahubiria wafanyakazi wenzio wakaokoka?
Wapo wengi. Alafu sijai kwenda labda nikamwambia okoka. Yaani hata hapa kuna watu wanatazama hii interview saa utaona comments zao. Mimi nishakutana na watu, achana na mimi cheo changu kidogo kazini. Yaani wakubwa kabisa. Tungekuwa tunasoma hapa SMS ungekuambia, ungeona kwamba mtu akwambia tunabarikiwa sana, ni wewe unatuheshimisha sana. Ukipata changamoto yote wewe tupigie. Unaelewa? Kwa maana bila Mungu pengine hata hizo connection nisingefanyaje? Nisingezipata. Kwa hiyo kwa najisikia baraka, najisikia furaha.
Sawa.
Natamani hata kazini kwako wahubirie pia watu wako.
Wapo wengi sana huko.
Wow, good.
Amina. Shalom, shalom.
Shalom.
Tunauliza maswali kuhusu Afande Bright.
Yeah.
Amina. Kwanza mimi
Mike sogeza.
Napenda yaani nafurahi kwamba ni afande afu namtumikia Mungu, yani ni ufahari sana. Amina. Kwa hiyo umekuja kama manager wa waimbaji.
Wow.
Amina. Na sisi tunatamani kuvuka, yani kuwa waimbaji wakubwa wa kimataifa, kwa sababu sisi tunaye baba mbeba maono makubwa. Lakini mimi swali langu, yani namna gani sisi utatusapoti ili tufike kwenye viwango ambavyo tunatamani tufike?
Okay, sawa. Swali zuri, nimeuliza swali linafanana, si ndio hivyo? Yeye alijiongelea, yeye anatamani, lakini akasema umefika na hivyo linafanana. Support ni moja tu, ni kuwapa tu connection, ili pale mimi ambapo nilikuwepo nyie ikibidi mfike na mpitilize. Na ndio maana unaona yani leo watu wakisikia Afande Bright ni meneja wa waimbaji, wengi wanaamini mameneja wao waimbi, lakini nyewe mnaonaje?
Inawezekana kuna muda naimba Bright sauti ya watu yani wewe ndio umemaliza. Mimi naamini kuna muda sio kama najisifu, ila wao najiona ninaimba pengine kushinda hata watu ninao manage. Lakini nimetambua kwamba bila wao siwezi kusogea. Kuna watu tumeletwa ili tuwavushe watu wengine. Ndio maana sipendi sana kuimba, nimetangaza. Na mimi ninavyoambiwa ni manager wa waimbaji. Serious, nina lebo. Afu ndani ya lebo nina Dr. Edward Davis Bilali. Huyo ni apostle. Kanisa lake linashika zaidi ya 500. Ananisikiliza na anaimba vibaya mno. Lakini nina Kelvin Mwambene, nina Irene Mwando, nina Chris, nina Azod Ray, au ni maproducer, unaona? Yaani na manage watu ambao wengine wananizidi. Unaona kwenye challenge zile watu ambao mnatamani kuinteract nao, mnataka wawe watu ambao very brains, ndio hivyo. Kwa mimi kuna watu nawasimamia hata akili wamefanyaje? Umenizidi, lakini kuna muda inabidi mimi niumize kichwa. Imagine una manage daktari. Yaani akikaa hapo hospitali kuna watu wanamsikiliza. Wewe utafanya njia gani ili yeye akusikilize wewe, yani awe chini yako? Ni lazima mtu akuumize kichwa. Ndio maana sasa hivi kuna watu kwa kanisani, mtu anakuambia nataka Afande Bright aimbe wimbo kesho. Kauona wapi? Jana anapokuja kanisani yeye aliona kwenye nini? Kwenye TV, si ndio hivyo? TV ambayo mimi hata mimi sijaangalia. Umeona? Kwa kuna vitu nilishavifanya ni vikubwa watu. Kwa hiyo ina maana wewe ukiweka nguvu kwa wengine, Mungu anaweka nguvu kwako. So mimi niko tayari kuwasogeza na leo nadhani nimekuwa blessed. Madam Mary kashawaambia go ahead, ndio njia ya kwanza. Daraja uliokuwa unalisema. Mimi nimewaletea Mary. Kila mtu ana nini wanaita, ana mtu wake wa kumtia birikani. Unaweza ukakaa hapa, baraka zako ziko pale mbele, lakini huwezi kuzisogelea kwa sababu hauna mtu wa kukuchukua kuku. So leo kwa maswali yenu nimewaletea Mary. Mkisha rekodi, kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba nyimbo yenu ama track yenu, wimbo wenu unafika kila radio, unaenda YouTube na kwingineko, video ishutiwe na nyie muonekane kwenye TV kubwa, Bright Media kama hivi, Wasafi, East Africa na kwingine. Najua ukijitazama kwenye TV watu wanakuambia tumeona leo kwenye TV. Unakuja kanisani hapa saa 11. Nakuwa nimewasaidia uongo?
Kabisa.
Yes.
Shalom.
Yes, shalom.
Swali langu ni kwamba una balance vipi huduma yako ya huduma yako ya kiroho na majukumu yako ya kimwili, una balance vipi hapo katika hiyo huduma yako unayoifanya?
Hapo nisingeulizwa hilo swali nisingeondoka hapa. Yaani hamna media nishaye kwenda nisuize, watu wanashangaa. Huyu mtu yupo kazini, yuko nini, alafu saizi unasikia mara tena na nina majukumu mengi. Mimi watu wasiwaambie. Mimi nafanya UMC wa event zote. Sawa? Ndio maana nikaamua kuwa na designer wangu wa mavazi kwa sababu ukiwa na event nyingi lazima uwe na mavazi mengi, si ndio hivyo? Lakini nafanya uandishi wa habari kama hivi. Lakini ni mwalimu by professional kabisa. Haya ni askari kama hivyo, si ndio hivyo? Alafu ni mentor, nikisema mentor nadhani mnaelewa. Lakini still mimi naimba. Sawa? Na nafundisha pia makanisani. Sasa kikubwa kinachoangaliwa hapa ni time management. Lazima ujue ku manage time. Na mimi nawaambia nyewe kama binti, ukipata mwanaume ambaye hajui ku manage muda, achana naye. Yaani mtu anayekupotezea muda, achana naye. Haiwezekani ukakaa na mtu kama ni mahusiano unakaa naye miaka 2 anakuambia anakuchunguza nini, nataka kufanya, nataka wewe ni gorofa kujenge gorofa. Mambo yanaenda shwa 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 shwa. Kwa ndivyo nilivyo. Yaani mimi nikiongea na wewe hivyo. Umeelewana? Basi iko hivyo. Tumalize, si ndio hivyo producer wangu? Iko sawa na tufungia Nuru? Nuru funga kipindi.
Anaomba.
Afunge tu.
Kwa
Funga interview. Alifungua Janet, wewe funga.
Sawa. Tulikuwa na Friend Bright hapa, tulikuwa tunamuuliza maswali mawili matatu kuhusu maisha yake, kuhusu huduma yake. Hivyo nilikuwa na vijana wenzangu hapa, kwa tumepata ukweli kuhusu maisha yake. Tumechukua baadhi ya vitu ambavyo ametujibu hapa kutokana na maswali ambayo tumemuuliza. Hivyo yani, kwa hiyo tumepata kitu kutoka kwake.
Haya bwana, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Raymond, mambo vipi? Oa, kipindi kimefungwa bwana. Nuru kafunga kipindi. Ongea neno moja. Jina lako nani nimesema?
Naitwa Raymond Edward.
Bwana mwimbaji huyu hapa Raymond. Na hii ni kwaya. Kamera ile pale Raymond. So anaitwa Raymond. Wimbo wako unaitwaje Raymond?
Wimbo wangu wa kwanza unaitwa Tumefika kwa Neema. Wimbo wangu wa pili Nimeimba Paulo na Sila walifungwa gerezani, lakini Mungu akawasaidia.
Sawa, Paulo na Sila. So fresh show imefungwa na Nuru ilikuwa tu ni behind the camera, lakini kwa hivyo mimi na vijana wa GLCI kutoka kwa Apostle Omar Ngodoki tunaimaliza hivyo. Hii ni Vikindu Mikumi, Pwani, Tanzania. Mungu azidi kuwabariki, baraka zote ziko hapa na hawa ndo vijana, yote mmefahamu kutoka kwao. Mpaka wakati mwingine, asante.